Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Gominicus Mwasandube Edward. Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kuwepo mbele yenu wapenzi watazamaji, kwa ajili ya kushirikishana kwa habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chakula cha uzima. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamwona Mungu akaingia katika ufalme wa Mungu pasipo kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu linatufanya tujisahihishe, tusahihishe njia zetu, tusahihishe makosa yetu, ili siku moja sasa tutende matendo ya kumpendeza Mungu na tuweze kumwona yeye. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana, ni mwalimu wa neno la Mungu, na leo hii nimeona tushirikishane ujumbe unaosema uthamani wa Mungu wetu. Uthamani wa Mungu wetu. Mungu wetu ni wa thamani sana. Lazima tumjue Mungu wetu vizuri, tujue uthamani wake, tujue Mungu anaweza akatutendea kitu gani. Ni mambo mengi Mungu anaweza akatutendea. Ukijua uthamani wa Mungu wako, Mungu aweza kufanya mambo mengi makubwa katika maisha yako ambayo katika akili ya kawaida, katika ufahamu wa kawaida huwezi kadhani kwamba Mungu anaweza kufanya. Lakini ukitambua kwa umakini kabisa uthamani wa Mungu wako, ukamtambua kwamba Mungu wako ni nani, basi Mungu aweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Esta 3 mstari wa kwanza hadi wa sita. Esta 3 mstari wa kwanza hadi wa sita. Mpenzi mtazamaji ambaye unatafuta Biblia ili uweze kuifungua, narudia tena kusoma andiko letu kwamba linatoka kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa sita. Nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedata Mwagagi, akampandisha akamweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize. Wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hamsujudii, alighadhabika sana. Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutazungumza kidogo kwa habari ya historia ya hili andiko tulilolisoma na kitabu cha Esta kwa ufupi. Kitabu cha Esta kiliandikwa mwaka 475 kabla ya kuzaliwa Yesu. Mwandishi wa kitabu hiki hajulikani, lakini wengine wanasema kwamba mwandishi ni Mordekai. Kinaeleza kuhusu maisha ya Wayahudi walipokuwa utumwani Shushani ngomeni, chini ya utawala wa mfalme Ahasuero aliyemiliki majimbo 127 toka bara Hindi mpaka Kushi. Katika sura tuliyoisoma tunaona mfalme alikuwa na watu wanaomsaidia kazi za kiutawala. Hamani bini Hamedata Mwagagi alionekana kufanya vizuri katika shughuli za kiutawala, hivyo mfalme alimpandisha cheo na kumwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye. Hivyo iliamriwa kuwa watu wote wamsujudu Hamani. Mordekai alikaidi agizo hilo, wala hakumsujudia Hamani kwa kuwa alijua uthamani wa Mungu wake. Tangu mwanzo Mungu ametuagiza kuwa tusiabudu miungu mingine ila yeye peke yake. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 hadi wa 5, tukizipitia amri za Mungu pale, Mungu anasema ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kwa Mungu ametukataza kabisa kwamba yeye ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote, tusiabudu miungu mingine. Kwa tunaona kabisa katika kitabu tulichokisoma kinajaribu kuelezea maisha yalivyokuwa yakiendelea katika ngome ile ya Shushani ngomeni, katika utawala wa mfalme Ahasuero aliyekuwa anatawala mahala pale. Sasa huyu Hamani tunaambiwa kwamba aliongezewa madaraka, aliongezewa cheo. Kwa nini aliongezewa cheo? Maana yake alikuwa ni mtendaji mzuri, alikuwa akimsaidia vema mfalme kufanya kazi zake. Kwa na mfalme aliona ni vema amuongezee cheo Hamani, alimweka katika utawala wa maakida wote. Kwa maakida wote walikuwa chini ya utawala au chini ya uongozi wa Hamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini papo hapo mfalme Ahasuero alitoa maagizo ya kwamba watu wote Hamani atakapokuwa anapita popote pale wamsujudie Hamani, wapige magoti, wasujudu, wamwabudu. Na ukisoma maandiko, Biblia inatuambia kwamba watu walikuwa wakipita wanamsujudia Hamani, wanamsujudia watawala mbalimbali, viongozi mbalimbali wanamsujudia. Lakini yupo mtu anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai alikuwa ni Myahudi. Yeye alitambua uthamani wa Mungu wake, akasema mimi siwezi kumsujudia huyu Hamani kwa sababu ninamjua Mungu wangu, ninajua uthamani wake, ninajua uweza wake, ninazitambua nguvu zake, ninatambua mamlaka yake. Siwezi kumsujudia huyu Hamani. Mungu wangu ninajua nguvu alizo nazo, aweza kunipigania na mtesi huyu. Kwa hiyo wakati wengine wote wanapiga magoti wanamsujudia Hamani, Mordekai alikataa. Alikataa kwa sababu alitambua uthamani wa Mungu wake, kwamba Mungu wake alinganishwi na kitu chochote. Alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo watu ambao hawatambui uthamani wa Mungu wao. Anaweza kaogopeshwa na kitu kidogo tu, kidogo tu kinamuogopesha, anaamua kutoka kwenye mstari na anaamua kusujudu miungu mingine, anamwacha Mungu wake, anaanza kuabudu miungu mingine. Watu wanamsahau Mungu katika kipindi tulicho nacho, wanaabudu vitu. Yaani kuna watu wanaabudu vitu, wanaabudu watu. Yaani kama yupo mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akawa msaada kwa huyu mtu, mtu anamfanya kama ni Mungu wake huyo mtu, kitu ambacho ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anachukia anapoona tunaacha kumpa nafasi yake, nafasi ya Mungu tunaenda kumpa mtu mwingine. Mungu anakasirika. Watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Fedha zinaabudiwa. Ndio maana katika nchi yetu tunaweza tukashuhudia baadhi ya maeneo watu wanauawa, albino wanakatwa viungo, lakini mtu anakata kiungo cha albino, Lengo lake auze apate fedha. Hajaona uthamani wa Mungu wake kwamba anaweza kumsaidia kupata fedha kwa njia halali. Anajua au anaona na anatambua kwa ufahamu wake kwamba njia rahisi ya kupata fedha ni kuchukua kiungo cha albino na kuuza. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inatuambia kwamba tusipende fedha, tusizipe uthamani fedha, tukasahau kwamba fedha ina thamani ya chini kuliko Mungu. Lakini watu wanazipa uthamani fedha, wanaziabudu fedha, wanafanya biashara haramu ili wapate fedha. Biashara haramu zikiwemo hizo nilizozitaja kwamba mtu yuko tayari kukata kiungo cha binadamu, akate mkono au mguu, auze kiungo hicho ili apate fedha. Tayari anaabudu fedha, ameacha kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini tunaambiwa ya kwamba Mordekai hakukubali kumwabudu Haman. Hakuona kwamba Haman ni wa thamani kuliko Mungu wake. Aliamua kumwabudu Mungu tu. Hata wewe ndugu yangu unatakiwa uchukue hatua sasa katika maisha yako. Kama ulikuwa unaona sasa kwamba Mungu hana thamani kwako, tambua sasa kwamba Mungu ana thamani kubwa katika maisha yako. Anaweza akakusaidia katika maeneo mbalimbali. Hata kama ulikuwa unaona sasa kwamba fedha haiwezi kupatikana kwa njia rahisi, Mungu anaweza akakusaidia kupata fedha. Kwa hiyo tambua uthamani wa Mungu wako, kwamba Mungu wako halinganishwi na Haman. Haman wako wewe anaweza kawa ni mke wako, wanaweza kawa ni watoto, inaweza kawa ni hali ngumu ya maisha, uchumi mnakusumbua, hali ni mbaya. Unaona kabisa kwamba ngoja ni muabudu huyu Haman, niabudu hali mbaya ya maisha, hali ngumu ya uchumi. Unanyenyekea kwa mke wako na kwa familia yako, unashindwa kutoa unyenyekevu, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, lakini unaona kwamba mke wako ni wa thamani kuliko Mungu, watoto ni wa thamani kuliko Mungu. Yaani umetoa vipaumbele kwa vitu ambavyo Mungu mwenyewe amevifanya kwa mikono yake, ameviweka duniani hapa. Wewe umevipa kipaumbele, unaviabudu hivyo. Hata hivi ninavyoongea na mpenzi mtazamaji, unanitazama sasa, upo hapo, kuna kitu ambacho umekipa uthamani katika maisha yako. Ndio maana hata siku ya Jumapili unaweza ukaenda ibada moja tu asubuhi, lakini siku zingine katikati hapa ya wiki ukaendelea na shughuli zako, kwa sababu umeona hivyo vitu unavyovifanyia kazi, unavyoviendea vina thamani kubwa. Wengine wanaziabudu kazi zao. Yaani mwingine kupata tu cheo ofisini, kuitwa fulani, basi huyo ndio amekuwa ni Mungu wake. Ukimwambia twende kanisani tukamwabudu Mungu, twende katika majengo ya ibada, nyumba za ibada tukamwabudu Mungu, mtu huyo anakuambia niko bize. Yuko bize manake yupo anaabudu shughuli zake, anaabudu kazi yake. Hajampa uthamani wa kwanza Mungu wake, huyu Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo nitoe wito, imetupasa kumwabudu Mungu aliye hai. Achana na habari hizo za kuabudu, za kuthamini vitu vingine. Mungu huyu ndiye aliyetupa uhai, mthamini huyo. Usipompa uthamani Mungu wako, basi Mungu hatashughulika na maisha yako. Kwa hiyo tumesoma katika kitabu kile cha Esther kama tulivyosoma sura ya 3 kwamba huyu Mordekai alikataa kumwabudu Haman kwa sababu alimtambua Mungu wake aliye hai. Hebu mtambue Mungu wako aliye hai, mwabudu huyo, mpe uthamani huyo. Mpenzi mtazamaji, inaonekana umekuwa ukiishi maisha hayo muda mrefu, na Mungu amekuwa anachukia na anakasirika. Nakupa nafasi sasa ya kutubu. Kama upo ambaye umesikia maneno haya, umeyasikia na umeyaamini, ni wakati wako sasa Wa kumgeukia Mungu na kumwambia Mungu, nimekosa, nahitaji nitubu, nahitaji nitubu. Sasa utanifuatisha kwa maneno haya, utanifuatisha kwa maneno haya. Baada ya hapo sasa, ukishatubu utakuwa umeokoka, utakuwa umeokoka. Nitakupa namba zangu za simu, waweza kunipigia na kuniuliza maswali. Kama una swali utanipigia simu. Nifuatishe kwa maneno haya, sema: Mungu wangu, nimekuja mbele zako, nimetambua kwa muda mrefu na kwa siku nyingi nimekuwa nikiabudu vitu vingine na kuvipa uthamani, lakini baada ya kujifunza neno hili nimetambua ya kwamba kumbe ni wewe peke yako tu ambaye unatakiwa kuabudiwa. Nimefanya makosa na nimefanya dhambi, naomba unisamehe. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na mauti, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu ninaokoka na kuamini, amen. Sasa nakwenda kutajia namba zangu za simu. Kama utakuwa na swali, basi waweza kuniuliza. Namba zangu za simu ni 0764 532 145. Piga namba hiyo, niulize chochote, nitakujibu, nitakuelekeza njia sahihi ya kwenda mbinguni, nitakuelekeza ukuu na uthamani wa Mungu. Mungu akubariki sana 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 sana. Karibu tena ndugu mtazamaji, siku nyingine nitakapokuwa nakuletea neno la Mungu kama hili, basi uwe tayari kulisikiliza. Mungu akubariki sana. Amen.